Everyone, good evening, good afternoon, good morning. Senior Dave, you are my friend. Kwanza na kuaminia huyo mzee atapata bibi yake akiwa hai. Na huyo mama na should rot to jail. That's number one. Anakaa mama mkora, anakaa mama muuaji, anakaa mama mwizi, anakaa mama malaya. Huwezi fanyia mzee kitu kama hiyo. Wewe umeingia kwa ndoa ya mtu. I'm warning second wife women. Umekuja umepata mtu ametulia na bibi yake. Amempenda. Alafu amekutafuta, amekuongeza, alafu amekupenda. Sasa wewe uko na wivu gani na huyu bibi wa kwanza na wewe ndio umeingia kwa ndoa yake? You know, sometimes we need to speak the reality. Hakuna haja tudanganyane. Hmm? I'm warning everyone. I'm not warning only that woman. Wewe umeingia kwa ndoa ya mtu. Hmm? Umeongezwa. Si kwa baya, umeongezwa tu. Alafu wewe instead utulie, uridhike na ule umepewa, you go to an extent of kidnapping someone's wife ambaye amempenda. Huyu mama, huyu secretary wako Dave, you need to have rules and regulation in your studio because huyu msichana, huyu secretary wako huyu atakuelekea, atakupea kazi ngumu. Kwanza have to have rules there because haezi tokea tu anapea criminals phone. Wewe umejua hiyo dakika kidogo amempea hiyo simu, umejua ameongea na watu wangapi na amepanga nini, ama hata ameongea na Solomon kule, enda uue huyo mama asipatikane akiwa hai. So hapo secretary amefanya vibaya kwa sababu au kele au she didn't read any agreement in that studio. I'm requesting Senior Dave to give out the instructions so that hii makosa kama hiyo isiwahi fanyika tena. Ukiona simu ya criminal imechukuliwa, ufai kutoa hiyo simu, unapea criminal. Hiyo utasababisha mambo mengi, utasababisha mauaji, watakuja kwa studio uue kila mtu hapo. Otherwise, mimi niko na haraka. I'll come more with this analysis once I'll be back. Otherwise, subscribe, like and share. Bye bye.